Za Mufti ni an-nasiha wal ilm, ndio maelekezo yake kwamba tuendelee kunasihi umma, wale wasomi tuendelee kuwanasihi, lakini wale ambao wasiojua sheria za Kiislamu tuendelee kuwaelimisha. Hizi ndio hatua za Mheshimiwa Mufti ambazo anazichukua juu ya masaili haya. Kwamba Mheshimiwa Mufti ni Abu Rahim, kwa hekima zake anaendelea kutuelekeza kwamba tuwaelimishe wenzetu taratibu, na wale ambao wanaojua tuwanasihi ili warudi katika taatul amir, katika kumtii kiongozi wa nchi ambaye kwa Waislamu ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Na hili ndilo ambalo ningependa watu wa mkoa wa Dar es Salaam waondoke nalo, kwamba Mheshimiwa Mufti ametuelekeza tusigombane na watu, tuendelee kuwanasihi na kuwaelimisha, na wala tusiwe nao. Baada ya kusema haya, namuomba sasa Mheshimiwa Mufti achukue nafasi yake ili aweze kutoa salamu pamoja na kuwakaribisha mchana kwenye baraza la Idi pale Mwalimu Julius Kambarage, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Samahatu Mufti, falyatafaddal mashkuran wa ma'juran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi bisurur wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin ala mamarri duhur wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil ba'th wan nushur. Wa ba'd. Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu ndugu yangu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa mawaziri mbalimbali mliokuwepo hapa, Hamad Mchengerwa na wengine wengi ambao mpo, viongozi mbalimbali, balozi wetu wa Morocco na mabalozi wengine ambao wamehudhuria sala hii ya leo. Lakini nimefurahi sana pia kumuona ndugu yangu Athman Rashid aliyokuwa DG zamani, mkurugenzi wa usalama zamani, wote wamehudhuria. Lakini Mheshimiwa Jaji vile vile tunaye hapa. Ninawashukuru wote, Waislamu wote mliokuja kusali, vyombo vya habari, wakina baba na wakina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo hatusemi sana, leo tunawaomba tu muweze kuhudhuria kwenye baraza la Al-Eid kule katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Kule ndio tumeweka hapa leo kwa majukumu mengine yanayotakiwa kuyatekeleza kwa haraka haraka. Niwakumbushe tu neno moja kwamba Uislamu sasa hivi unahitaji umoja. Zungumza kwa Uislamu na watu moja ni ndugu, kama alivyosema la yabghi ahadun ala ahad wala yafkhar ahadun ala ahad. Kazungumza sana Mtume sallam, nyenyekeaneni mpaka isitokee mtu akamfanyia vibaya mwenzake wala akajifaharia mwenzake kwamba ni bora zaidi kuliko mtu mwingine. Hayo ni mafunzo ya Mtume Muhammad. Mambo yanayokwenda mbele. Umma huu tukiuachia kuudokeza, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakajaliwa kuja kwenye Al-Eid. Tunawakumbusha kwamba mbele yetu kuna sensa. Sensa ipo mbele yetu na ni haki yetu sisi kama Waislamu na kama Watanzania kuhesabu, kupitisha kauli wala maneno ya mtu yoyote anayesema sensa katika Uislamu hakuna, anajitangazia yeye mwenyewe ujinga. Maana ujinga unaweza kujitangazia wewe mwenyewe tu kwa yale maneno yako na kupima yako kwamba wewe una upungufu gani. Kwa hiyo sensa ipo mwaka huu na sensa imewekewa utaratibu mzuri na serikali, na ni juu yetu sisi kama viongozi kuhimiza Waislamu wote ni Watanzania vile vile Kushiriki mwaka huu. Mwisho tusikilishe maneno, vile vile tufanyeni kusoma Ikhlasi tatu tuchanganye na ile ambayo imesomwa katika hutuba na Sheikh Hassan Saidi Chizenga. Tusome wal asr Quraish, tumuombee mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na makamu wake wa rais, wake mkuu Bwana Kassim Majaliwa Majaliwa, pamoja na uongozi na serikali yote kwa ujumla. Nimeona mpaka naibu spika leo tunaye hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Tawfik aweze kutuongoza. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa Royal Tour. Watu wanasema Royal Tour imezungumzwa katika Qur'an, lakini nafasi sina tu ya kuzungumza sana hapa. Ningezungumza Royal Tour aliyoifanya mama, Qur'an inasemaje juu ya masuala kama haya? Asiyaha amezungumza na moja ya mapenzi ya kwa Samia Suluhu kupenda nchi yake kinachoitwa Royal Tour, ili watu waelewe Tanzania kuna kitu gani. Kumbe ni vya Tanzania. Mama amechukua hiyo nafasi na kufanya kazi moja kubwa. Mama, tunakupongeza na tunakuombea Mungu, Mwenyezi Mungu akujalie na akupe taufiki ya kufanya mambo kama haya. Mwisho nawakaribisha wote mje katika baraza la Idi ambalo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu kule katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Pale pana mengi ya kusema na nyia nyingi ambazo zitazungumzwa, na yeye tutamsikiliza hotuba yake ambayo ameipanga leo kuizungumza kwa ajili ya Watanzania wote. Wallahu waliyut tawfiq. Tuendelee na zile sura zetu tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ila fi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq sharri ma ghasiqin idha wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bi niyyati al-futuh wal munuh wal rusukh wa salahi jasad ar-ruh wa li tawbati an-nasuh. Ala hadhihi an-niyya al-Fatiha.
وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا شقيا ولا محروما. اللهم راعنا التي لا وارحمنا بقدرتك ولا نهلك وأنت رجاؤنا يا الله يا الله يا الله. وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم، والحمد لله.
Hii dua imechanganya pamoja na mfalme wa Morocco Al-Malik Jalalatul Malik kwa mambo makubwa aliyofanya katika nchi yetu ya Tanzania.